Kama kawaida tukiwa street tunakuambia kuwa tembea na Selabonde, na leo tunataka tukupatie tiba. Tumekutana na ndugu yetu, atajitambulisha anaitwa nani, atakwambia anafanya nini. So brother, naaje man?
Poa.
Watu wanakutazama pale, waambie unaitwa nani na unatokea wapi na unafanya nini?
Mimi naitwa Joshua na nimetokea Arusha.
Anasema anaitwa Joshua na anatokea Arusha. Watu tunasema anatokea Arusha, Tanzania. Ile tiba ya magonjwa inayokusumbua leo tumekutana na ndugu yetu hapa kutoka Arusha, ana dawa za kila aina, so tibu magonjwa yote na anapatikana Mtwapa, Mombasa. So kama uko na pressure, uko na labda hawajaweza kusikia madawa yanayotibu, waambie tena magonjwa yanayotibu.
Alsa, sukari, presha, kifafa, kama dawa ya kiume pamoja na dawa ya wamama kama kisasi, kupata mtoto, dawa zote ninazo yani.
So tunakupa ushauri kama umeweza kuhangaika sana katika hospitali, umeweza kuhangaika sana katika tiba unazotafuta, jaribu dawa za kienyeji, huenda ukasaidika. Kama mgonjwa uwaga kawaida, usiishe matumaini. Na anakuambia ndugu yetu kuwa dawa ndio hizi hapa. Unaona mkebe asili na dawa za mitishamba zinapatikana hapa. So hapa kuko na dawa ya pressure, kuko na dawa za sukari, kuko na dawa za ulcers. Kwa wale wenye shida za matibabu ya nguvu za kiume pia hapa tiba yenu inapatikana. Je, so wewe kama mgonjwa usiumwe na maradhi yako ukiwa ndani, piga simu uweze kusaidika. Una neno la mwisho la kuambia?
Pia naweza pima mtu yani kupitia mkononi changu, naweza shika mtu nijue shida yake, kama anaumwa naweza mwambia, kama haumwi pia naweza mwambia, hata kama umelogwa yani.